Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema wamepokea taarifa kwamba wapo mashabiki ambao wamepanga kubeba mabango yenye ujumbe tofauti wa kuikashifu serikali pamoja na TFF, suala ambalo litachangia vurugu katika mchezo huo hapo kesho, huku akiongeza kuwa vikosi vya usalama vitakuwepo uwanjani ili kuhakikisha mchezo huo unaanza na kumalizika salama.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kuna taarifa tumezipata ambazo si za kiungwana kwamba kuna baadhi ya mashabiki wao wamejipanga kesho kuvaa mabango na kuonyesha mabango juu yenye ujumbe tofauti zikikashifu na kutukana viongozi wa serikali, halikadhalika viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nichukue fursa hii kuwaonya na shabiki yoyote atakayebainika, atakayekamatwa akiwa na ujumbe tofauti au akiwa na ujumbe wa kukashifu viongozi wa serikali na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, halikadhalika vyama vya mpira wa miguu, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Wakati huo huo, Alfred amesema kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Tanzania Serengeti Boys kitavunja kambi kwa muda wa wiki 2 kuanzia Februari 25 mpaka Machi 12 mwaka huu ili kutoa mapumziko mafupi kwa vijana hao kwa ajili ya maandalizi ya kambi ya kuelekea kwenye mashindano ya AFCON nchini Gabon.
Benchi la ufundi limeridhia vijana waende mapumziko ya wiki 2 kuanzia tarehe 25 mwezi huu, waende wakasalimia wazazi na walezi, alikadhalika watumie nafasi hiyo kwenda kuwaaga, maana watakaporejea Machi 12 watakuwa na kambi hapa nyumbani wakijiandaa vile vile na kambi ya kutoka nje ya Tanzania ambayo mpaka wakati huo tutakuwa tumefahamu kwamba wanakwenda nchi gani.